Naitwa Dr. Abdulmalik Thomas Ephraim, mwenyekiti wa taasisi ya Al-Azhar Health Foundation ambayo iko mkoa wa Iringa. Nimepewa dakika 10 na uwezo wake Mola nitazitumia vizuri sana. Na mada niliyoambiwa nizungumze, nimeambiwa mada ya kujitambua kwa nyinyi vijana ama sisi vijana. Niliyesimama hapa ni kijana mwenzenu, kaka yenu, lakini pia mdogo wenu. Ndugu vijana, tunapozungumzia mtu anajitambua, tunamaanisha maana pana sana kiasi kwamba tunaweza tukatumia hata siku nzima kueleza, lakini kwa maana fupi mno tunasema ni ule wewe uwezo wako, wewe binti, wewe kijana wa kiume, ni ule uwezo wako wa kutambua maeneo manne sambamba na maeneo mengine matatu. Maeneo hayo ni yapi? Moja, ukiwa na uwezo wa wewe kutambua uimara wako ni nini. Lakini mbili, madhaifu yako ni yapi, kuyatambua na kuyakubali na si kuyachukia. Lakini tatu, nafasi ambazo unazo kutokana na au kutoka kwenye jamii inayokuzunguka kwa wakati huo, una nafasi gani licha ya madhaifu yako. Lakini pia nne, ni sambamba na kujua changamoto ni zipi ambazo zinakukabili wewe kufikia target zako ama malengo yako. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Nahitaji utulivu kidogo. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kujitambua. Lakini sasa tunaongezea vitu vitatu. Ni lazima pia kuwe na kitu kinachoitwa malengo, lazima kuwe na kitu kinachoitwa thamani. Lazima wewe ujue thamani yako ni nini. Kama huitambui thamani yako, basi tunasema wewe bado hujitambui. Lakini kitu cha mwisho, tabia kwa ujumla. Tabia hapa ni namna gani wewe unaamiliana na watu, lakini pia ni namna gani watu wanaamiliana na wewe. Ikiwa watu hawawezi kuamiliana na wewe, basi jua tabia zako zina shida. Lakini pia ukijiona huwezi kuamiliana na watu, basi jua pia una shida. Nadhani tunaelewana vizuri hapo. Sasa vijana wenzangu wa kidato cha nne, ambao nyinyi ndio sababu kubwa ya sisi kuwa hapa, cha kwanza nawapongeza sana kwa hatua hii mliofika, kwa sababu kuanza ama kuchaguliwa kwenda shule ni jambo moja, lakini pia wapo waliochaguliwa hawakufanikiwa kufika shule. Kwa hiyo kufika pia shule ni jambo la pili. Lakini pia wapo waliofika hawakufanikiwa kusoma darasani. Kwa hiyo pia kusoma darasani ni jambo la tatu. Lakini pia wapo waliosoma darasani hawakufanikiwa kufanya mitihani. Kwa hiyo pia kufanya mitihani pia ni jambo la nne. Kufaulu sasa hiyo mitihani ni jambo la tano. Lakini msijisaulishe, kufaulu kwenye mitihani yako ya shule si kufaulu katika mitihani ya maisha. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema, mjinga wa mwisho ni yule mtu ambaye ametoka shuleni anarudi mtaani alafu ajue anakuja kufanya nini. Yaani wewe ukirudi mtaani ndiyo mjinga wa mwisho. Wakati huu mnarudi mitaani, mtakuja kuchanganyikana na watu wa aina tofauti tofauti. Wengine mna bahati, labda shule zenu toka form 1 mpaka form 4 ulikuwa unasoma ina hostel, umekaa shule muda mwingi, sasa unarudi kwenye mchanganyiko huko mtaani. Unatakiwa uwe makini sana sana sana. Ndio maana nawapa pongezi kwa hatua zote hizo, ila hatua ya kufaulu na kufanikiwa bado hatujafika. Ndugu vijana wa form 4 ama wahitimu, naombeni mkawe na malengo. Na malengo usiseme mpaka nifike umri fulani. Siku moja katika darasa niliwaambia watu, hii dunia tunaishi katika siku tatu tu. Kuna jana ambayo imeshapita, tumeshakosea ama tumefaulu, hatujui. Kuna leo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kama zawadi tuje kuishi pia.
Kwa sababu kuiona leo si masiara. Kuna watu tumeagana nao vizuri usiku wa jana, lakini asubuhi wameamka maiti. Kwa hiyo kuna hii leo ambayo Mungu amekupa kama fursa, alafu kuna siku ya kesho ambayo hatujui mimi na wewe tutafika au la. Kwa hiyo naomba muwe na malengo ambayo utayafanya sasa na si kusubiri kesho. Utayafanya sasa na si kusubiri kesho, kwa sababu kesho huna uhakika nayo. Usiseme mpaka nifike umri fulani nifanye kitu fulani. La hasha, fanya sasa wakati una fursa ya kufanya na una nguvu ya kufanya jambo hilo. Usisingizie umri, usisingizie umri. Wapo waliofanya makubwa katika umri mdogo, nyinyi ni mashahidi na mnawafahamu. Umeelewana? Umeelewana vizuri? Yes. Yawezekana wapo vijana wa umri wangu wanaofanya makubwa zaidi, wengine hawafanyi kabisa, si ndivyo? Lakini mimi kijana mwenzenu leo hii nimekaa huku wote nikiangalia wamenizidi umri hapa, sio kwa sababu najua sana ama nini, si ndivyo? Ni kwa sababu ya kuthubutu katika umri huo huo ambao unao. Thubutu, fanya malengo yako, mwisho wa siku nao utakaa utawaelekeza vijana wenzako. Tumeelewana? Kwa kumalizia, hayo malengo mnayoyatengeneza, nilishazungumza sana, wale ambao napita mashuleni kwao nafikiri tutakuwa tunaelewana. Nilisema lazima iwe na sifa tano, yaani lengo lazima liwe na sifa tano. Sifa ya kwanza ya lengo lazima liwe specific, linakusudia nini, hilo ufahamu. Lakini pia sifa ya pili ya lengo lazima liwe lipimike, liwe measurable, hilo mfahamu. Sio unaweka tu malengo ambayo hata ukiyapima hayapimiki. Sifa ya tatu lazima liwe attainable, linafikika au wewe unaweza kulifikia. Sifa ya nne lazima liwe na uhalisia, realistic. Usiweke malengo ambayo yana uhalisia, yatakuumiza kijana mwenzangu. Angalia hali ya kwenu, weka malengo kutokana na hali ya nyumbani kwenu. Kwetu sisi ni maskini, kwa unaweka malengo, target ni kufika pale, lakini siwezi kufeki ili nifike pale. Fanya kwa sehemu yako, usiingie tamaa. Mnarudi mtaani, narudia tena, fanya kwa sehemu yako, na wengine watapata fursa mashallah ya kwenda chuo moja kwa moja. Utaingia huko utakutana na watu tofauti. Unaona vizuri? Lakini sifa ya tano lazima liwe na muda maalum, time. Weka muda. Wewe lengo toka umeanza mwaka 2000 na ngapi huko bado unaendelea nalo mpaka leo utimizi. Maana wewe ukiweka muda, unapoweka muda unajilimit wewe mwenyewe binafsi kulifikia. Kwa hiyo utatumia nguvu kubwa kuhakikisha linafikia. Lakini hayo malengo ili yakamilike, ndugu zangu, yanahitaji vitu vitatu unapokwenda mtaani. Kitu cha kwanza, tafuta connection ya watu. Jua wewe unataka nini, nikutane na nani. Connect nao watu ambao unaotaka ukutane nao, itakusaidia. Lakini kitu cha tatu, ukishakutana nao ni lazima ukubali kufanya nao mawasiliano, communication. Lazima ucommunicate nao. Usipo communicate nao, manake hakutakuwa na nyinyi kuwasiliana wala kuambiana tumefikia wapi, utafeli. Lakini kitu cha mwisho ni lazima ukubali kushirikiana nao, collaboration, kitu cha msingi sana. Usipende kufanya vitu peke yako ikiwa wote mna lengo moja. Usipende kufanya vitu peke yako ikiwa wote mna lengo moja. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, japo na mengi, tutaendelea kuongea huko tutapopita mashuleni. Kuna baadhi ya shule hapa naona zimefika sijazifikia, kuna Mloa, Kalenga, Lipuli. Inshallah hizi shule nitazifikia na zenyewe nitaendelea kupata hayo madini. Kwa Iringa Girls najua sina deni, si ndio? Yes. Lugalo sina deni, si ndio?